من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث الخامس عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن أحدكم في الماء الذي لا يجري ثم يغتسل منه. ولمسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. الحديث الخامس، حديث ya tano، عن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث imepokewa na sahaba Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, asema, la yabulanna ahadukum, la yabulanna ahadukum, kattu asiwe ni mwenye kuoga mmoja wenu, la asikojoe mmoja wenu, la yabulanna ahadukum, qattu asikojoe mmoja wenu, fil ma'i alladhi la yajri, katika maji ambayo yaliyotulia. La yabulanna ahadukum qattu, asiwe ni mwenye kukojoa mmoja wenu, fil ma'i alladhi la yajri, katika maji ambayo yaliyotulia. La yabulanna, la nahiya, la iliyoko hapa ni ya nahiya, ni ya kukataza. Wasema ahlul ilm wanashurah, wal muradu, na makusudio, la yabulanna qattu, asiwe ni mwenye kukojoa yoyote katika nyinyi. Tahrimu lbaul fi lmai rakid, uharamu wa kukojoa fi lmai rakid, katika maji ambayo hayendi, yaliyosimama. La yabulanna ahadukum qattu, asiwe ni mwenye kukojoa mmoja wenu. La ni ya nahia, fi lmai alladhi la yajri, ay alladhi la yantaqilu min makanihi biljiryan. Wasema maulama, la yajri ni maji ambayo la yantaqilu min makanihi, hayaondoki pale mahali yalipo, biljiryan, kwa kutembea, kama maji ya birika kwenye mabustani. Asende mmoja wenu akakojoa katika maji ambayo yaliyotulia, ambayo haendi. Thumma yaghtasilu minhu, kisha akaoga ndani yake. Thumma yaghtasilu minhu, kisha akawa ni mwenye kuoga ndani yake. Na kuna katika riwaya nyingine yaghtasilu fihi. Hapa pana tofauti ya kilugha baina yaghtasilu minhu wa yaghtasilu fihi. Yaghtasilu minhu, akaoga kutokamana na maji yale yale. Maana ya yaghtasilu minhu ni kutukua kopo akatia maji akaoga maji yale yale. Na maana ya yaghtasilu fihi, wasema ahlul ilm, maana yake ni al-inghimas, ni kule akojoe kisha baadaye azame ndani ya maji, adive maji yale yale ambayo aliyokojolea ndiyo akafanya nini, akaoga ndani yake. Kwa hivyo kuna tofauti. Riwaya hapa iliyokuja ya kwanza, yaghtasilu minhu, akaoga kutokamana na maji yale yale. Yani maana ya yaghtasilu minhu ni mbali, na maana yaghtasilu fihi ni tamko mbali. Yaghtasilu fihi ni kule al-inghimas, ni kule kuzama ndani ya maji, akaingia akapiga chomo.
Yaghtasilu minhu ni kwamba akaoga kutokamana na maji yale, akakojoa akatukua kopo maji yale yale akawa ni mwenye kujimwagia. Kwa hivyo namna zote mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Hadithi hii ni riwaya ya kwanza ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika kitabu al-Wudhu, na vile vile akaipokea al-Imamu Muslim katika kitabu twahara. Riwaya hii ya kwanza ameipokea Imam al-Bukhari na al-Imam al-Muslim. Wariwayatu al-ukhra, na riwaya ya pili ni hii ambayo tutaisoma sasa. La yaghtasilu ahadukum, asioge mmoja wenu, fil ma'i daim, katika maji yaliyotuama. Almau daim athabit almustaqir, yale maji ambayo yaliyotulia, ambayo hayaendi huku haya huku. La yaghtasilu ahadukum, asioge mmoja wenu, fil ma'i daim ay athabit, katika maji ambayo yaliyotuama. Wa huwa junubun, hali ya kuwa yeye ana janaba. Wa huwa junubun, hali ya kuwa yeye ana janaba. Kwa hivyo almau daim, almau sakin arrakid assakin, maji ambayo yaliyotulia haifai, ni jambo ambalo la makosa. Tena thumma yaghtasilu la fi lmai daim wa huwa junubun, asioge mmoja wenu kwenye maji ambayo addaim yaliyotulia, alladhi la yajri, ambayo hayatembei, wa huwa junubun, hali ya kwa yeye ana nini? Janaba. Wasema ahlul ilm, wal maana, na maana ya hadithi hii, la yabulanna fihi, asikojoe ndani yake, maa anna akhira amrihi, pamoja na kwamba baada ya kukojoa mwisho wake, an yaghtasila fihi, aoge katika maji kama yale. Mwisho wake baada ya kukojoa aje aoge maji yale yale ambayo hayendi, yako pale pale. Asema ahlul ilm, fafihu tanbihun, hapa pana utanabahisho ala hikmati nahi, yani hikma ya ukatazo. Ya nini? Ya ukatazo, yani asikojoe kwenye maji yale alafu akafanya nini? Akaoga. Wa huwa junub ay dhu janaba, hali ya kuwa ana janaba. Hali ya kuwa ana nini? Ana janaba. Wa huwa man wajaba alayhi alghusl, mwenye janaba ni yule ambaye, wa huwa junub man wajaba alayhi alghusl, yule ambaye inampasa yeye kuoga, min jima'in, kwa tendo la ndoa la jimaa, au inzali mani, au kwa kutokwa na manii kwa shahawa. Inzalu manii, au kwa kutokwa na manii kwa nini? Kwa shahawa. Kwa sababu min mujibati alghusl, katika yale mambo ambayo yanayompasa mtu kuoga, aljimaa ni tendo la ndoa, au inzalu lmani bishahawa. Je, suala ikiwa si kwa shahawa, yajibu alaihi alghusl au la yajib? Kwa kauli ya wanazuoni wengi wa hadith wasema la yajib, haipasi kuoga ikiwa ni wakati wa baridi, yani ya kwamba mtu akatokwa na manii biduni shahwa. Mengi katika maulama wa hadithi wasema la yajibu alaihi alghuslu, la yajibu alaihi alghusl. Naona kidogo mshtuko wa kauli kama hii, ndio kauli baadhi ya maulama wa hadithi wengi, yani manii yenye kutoka kwa shahwa ndiyo yanayompasa mtu nini? Kuoga. Wallahu a'lam. Naam,
Yani umelala usiku,
naam.
yakatoka sasa uoge.
Ikiwa utakuwa umeota yantoa kwa shahwa, ikiwa utakuwa umeota yantoa kwa nini? Ikiwa yantoka kwa sababu mahali pana baridi tu, ukaja ukakaa bup, yantoka bila ya kuota, bila ya shahwa, itakuwa la yajibu alaika alghusl ala qauli rajih min aqwali ahli alilmi. Uislamu ni dini ambayo yatani inayatan faiqa bitahara, ni dini ambayo yatilia umuhimu sana masala ya tahara katika jamiu marafiqu lhaya, katika sehemu mbalimbali ya nini, ya maisha. Na vile vile Uislamu umekataza Ukatazo an asbabi dharar, mambo ambayo yataleta madhara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii amekataza anil bauli fil ma'i rakid, juu ya masala ya kukojoa katika almau rakid, ay athabit, maji ambayo yaliyotulia. Kwa nini? Wasema ahlul ilm, illa yake kama ilivyokuja katika hadithi, lianna dhalika yaktadhi talawuthuhu bin najasa, kwa sababu yapelekea yale maji kuharibika na kuchafuka bin najasati, kwa najasi. Wayusbihu, yakawa yale maji masdaran lilamradh, ndiyo timbuko na asli ya magonjwa, allati, ambayo qad tadhurru mustamal hadha alma, yaweza kumdhuru yule ambaye atakayetumia maji kama yale, sawa ni yeye mwenyewe alokojoa ndani yake au ni mtu mwingine ambaye alokuja akakojoa baada ya hapo. Kwa hivyo alafu baadaye, yani ya kwamba fakaifa yufsidu ma sayakunu tahuran lahu fima ba'd, vipi ataharibu kitu ambacho baada yake itakuwa manake ni kitu cha kujitahirishia? Haiwezekani. Wewe kile kitu akiharibu baadaye uje utumie kujitahirishia, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lidhalika, kwa ajili hii, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume an ightisali ljunub, kuoga mwenye janaba, fil mai alladhi la yajri, katika maji ambayo hayendi. Lianna dhalika, kwa sababu hili, yulawithu lma bil awsakh, kwa sababu hili la kukojoa katika maji ambayo yasiyokwenda yanatia uchafu, yanakuwa ni sababu ya kuingia uchafu yale maji. Wa aqdharu ljanaba, na uchafu wa janaba, yani kuna uchafu ambao unaingia katika maji kama yale. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza jambo kama hili. Halafu hapa kuna maneno baadhi ya mashurahul hadith wakayaeleza juu ya hadithi kama hii. Yani faida ya kwanza, wasema maulama, nafikiri jambo la kwanza, riwaya imekuja thumma yaghtasilu minhu na thumma yaghtasilu fihi, na ninaeleza tofauti baina ya kwamba thumma yaghtasilu minhu, kisha akaoga kutokamana na maji kama yale, thumma yaghtasilu fihi, kisha akaoga ndani ya maji yale, ndani ya nini? Ya maji yale. Nafikiri Kiswahili kitakuwa kimekuwa wazi. Kwa hivyo annahyu anil bauli fil ma'i daim, asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan katika sharhi yake ya Umdatul Ahkam, Mawridul Afham fi sharh Umdatul Ahkam, asema ma yustafadu min alhadith, yale ambayo twafaidika nao katika hadithi hii. La kwanza, annahyu anil bauli fil ma'i dahim, yani ukatazo uliokuja katika hadithi hii kukojoa ndani ya maji ambayo yaliyo nini, addaim ay almustaqir, lianna dhalika, kwa sababu hilo la kukojoa ndani ya maji ambayo yaliyosimama, yaktadhi talawuthahu binnajasati, yapelekea yani kuharibika na kuchafuka yale maji, binnajasati, kwa najisi, wal amradh, na maradhi, allati kad yahmiluha albaul, ambayo yaliokuwa yamebebwa na ule mkojo, fatadhurru, yakawa ni madhara, kullu man istamala hadha alma, yani yakawa ni madhara kwa kila ambaye atakayekuwa ni mwenye kutumia maji yale, sawa ni yule au ni mwingine. Wengine wakasema bilhazia, yapatikana moja katika manani maradhi kama haya. Bal rubbama stamalahu hadha albailu nafsu, bali huenda wakati mwingine yule alokojoa akawa ni mwenye kutumia yeye akadhurika. Wala farqa fi dhalika, wala katika hilo hapana tofauti, baina albauli fi lmai nafsihi, kati ya kukojoa ndani ya maji yale, au albaul, au kukojoa fi inain, katika chombo, akatukua kopo akakojolea, thumma sabbahu fi lma, kisha mikojo yale akayatia katika maji. Hapana tofauti. Sawa ya kwamba ankojoa akawa mahali kama pale kwenye kidimbwi, au akakojoa nje akatukua maji akatia pale ndani, hukmu ni moja, ni haram, haifai.
Kwa sababu la ni ya nahia, ni ya kukataza, ni haram. Wakadhalika idha bal, na vile vile atakapokojoa, biqurbi lbai, karibu na maji, bihaithu yajri lbaulu ilaihi, ambapo ya kwamba akikojoa pale karibu na maji, ile mikojo ikawa yenda mpaka kule, ile mikojo ikawa yenda mpaka nini kule. Kwa hivyo lau atakojoa hapa, yani ya kwamba manake mahali pa maji ni hapa, yale mikojo yende mpaka kule, hukmu inaingia vile vile. Kwa hivyo hukmu ngapi, mama mangapi, sampuli ngapi za kukojoa? Tatu. Imma kukojoa ndani ya maji, imma kukojoa nje ukayatia ndani ya maji, imma kukojoa karibu na maji na mikojo ikaenda kwenye maji, yote yaingia katika uharamu. Faida ya pili, asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan, mafhumu alhadith, mafhumu ya hadithi hii, jawazu albauli fi lmai alladhi yajri. Hadithi inkuja la yabulanna ahadukum fi lmai daim alladhi la yajri, asikojoe mmoja wenu katika maji ambayo yasokwenda, yaliyosimama. Ina maana ya kwamba je, idha kana aksu dhalika, ikiwa itakuwa ni kinyume katika maji ambayo yanayokwenda, maji ya bahari, maji ya mto, mtu akaenda akakojoa pale, nini hukumu yake? Sasa mafhumu yake asema Sheikh, jawazu lbaul, ya kujuzu kukojoa fil mai alladhi yajri, katika maji ambayo yanayokwenda hayakusimama. Kwa nini? Lianna albaula, kwa sababu ule mkojo yajri maa alma, huwa wenda na maji, wala yastaqir, wala hausimami mahali pamoja. Lakin asema, lakini Sheikh, in kana fi asfali lmai ahadun yastamilu, endapo katika maji yale, pamoja na kwamba ni maji ya kwenda chini, kuna mtu yuwatumia, fala yabulanna fihi, asikojoe yeye. Manake katika maji yale kuna mtu yuwaoga, yeye akaenda akakojoa pale pale, hata kama ni maji ambayo manake ya kupita, asifanye hivyo, hasifanye hivyo, liannahu yakdhuruhu alayhi, sababu yanamtia uchafu. Jambo la pili, annahyu an lightisali min aljanaba fi lmai daim, ukatazo uliokuja katika hadithi hii, an lightisali min aljanaba, mtu kuoga josho la janaba, fi lmai daim, katika maji ambayo yatulia. Riwaya ya kwanza haikutaja. Riwaya ya pili, yani mtu asikojoe, asioge josho la janaba katika maji ambayo yaliyo nini, ambayo hayendi. Lianna dhalika, kwa sababu kufanya hivyo, yulawithu lma, ni kitendo chenye kuharibu maji, biausakhin wa aqdari ljanaba, kutokamana na uchafu wa janaba. Ama iktisalu ljunub, ama kuoga mwenye janaba, min almai daim, kutoka katika maji yale yale ambayo yaliyotulia hayasokwenda, bi an yatanawala minhu, yani biinain, kwa kutia manake kutukua chombo, yani kwa kutia chombo akatia kwenye yale maji, au biyadihi, au akatukua maji kwa mkono wake, baada ghasliha, baada ya kuoga, fa innahu ghairu dakhilin, hili haliingii fi hadha nahyu, katika ukatazo. Nafikiri hapa ni hivi asikusudia, maji yako hapa, maji haya ni addaim, yantulia, hayendi. Mimi nikatukua kopo nkaogea, je, yafaa au haifai? Yafaa. Mimi nkaingiza mikono katika maji kama yale nkaoga, kama sehemu za bara wale, mtu ajiogea, yafaa. Kilichokatazwa ni kwamba wewe kukojoa na baada ya kukojoa ukafanya nini? Ukayatumia. Hii ndio nahi ambayo ilikuja. Kwa hivyo mwenye kuoga sampuli namna hii, akatia kopo chake akaoga, au akatia mkono bila ya kukojoa, fa innahu ghairu dakhilin, hili haliingii fi hadha nahyu, katika ukatazo huu, kama taqaddama fi tafsiri Abi Huraira, kama ilivyokuja katika tafsiri ya nani? Ya Abi Huraira, la yabulanna ahadukum fi lmai daim alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu. Thumma yaghtasilu, nini maana yaghtasilu minhu? Naam, vipi?
Kutokamana na
Kutokamana na maji yale, sio?
Yani akaoga akakojoa, alafu baadaye akatia kopo akatawadha, na thumma yaghtasilu fihi, akaingia ndani yake. Hii ndio maana, na hata shekhe hapa ameeleza jambo kama hili baina ya alfarqu, ya kwamba akasema fariwayatu fihi ay yaghtasilu fihi tadullu ala maana alinghimas fi lnas, maana yake yani alinghimas ni kuzama, wa ala man'i tanawul bilistinbat. Wa riwayatun minhu, na riwaya ya pili yani ya kwamba yatanawalu minhu fi ina'in, yatanawalu minhu fi ina'in wa yaghtasilu kharijahu, atie kopo aoge nde. Hii ndio nini tofauti. Naam, mafhumu alhadith jawazu alightisali min aljanaba fi almai aljari. Mafhumu ya hadithi hii yaonesha kwamba yajuzu alightisalu min aljanaba, kuoga janaba fi lmai ljari, katika maji ambayo yenye kupita. Naam, dhahiru lhadith. Halafu akasema Sheikh, dhahiri ya hadithi hii, kwa sababu ya kwamba nimeona hizi fawaid ni muhimu, laweza kuleta ishkal mtu akawa na masuala annahu, ya kwamba la farqa, hakuna tofauti baina an yakuna alma addaim qalilan au kathiran. Asema Sheikh katika mafhumu ya hadithi hii hakuna tofauti, yani kuwa yale maji ambayo addaim yaliyotulia yawe ni mengi au ni nini, ni kidogo, yote yamekatazwa, ni haram, yaingia katika nasu ya hadith la yabulanna ahadukum fi lmai daim sawaun kana qalilan au sawaun kana kathiran, wala wajha litafsili, hakuna ndia ya kufafanua au ya kuweka kando mengi au kidogo, biannahu, ya kwamba in kana kathiran, yani lau yatakuwa ni mengi, fannahyu lilkaraha, ukatazo itakuwa ni wa makruh, fanya lakini makruh, la, hakuna cha hiyo. Wa in kana qalilan, ya kwamba mtu aseme maji yale yatategemea, yakiwa ni mengi ni makruh, yakiwa ni kidogo ndio haramu. Kama huwa ahadu alaqwali fi lmasala, kama ilivyo katika moja katika masala. Ina maana ya kwamba katika hadithi hii kuna baadhi ya wanazuoni wameweka tafsili, maji yale ikiwa yatakuwa ni mengi ukakojoa, ukatazo itakuwa ni ya karaha, ni ya makruh, nahi itakuwa ni ya makruh, na ikiwa ni maji yale ni machache, nahu itakuwa ni tahrim. Ni kauli ambayo isokuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Asema Sheikh hafidhahullah, lianna alhaditha lam yufassil, hadithi haikupambanua baina ya maji yale yawe ni mengi, baina ya maji yale ya nini. Inkuja mutlaq, la yabulanna ahadukum fi lmai addaim. Sahihun, kauli iliyo sahih, anna nahya, ukatazo ulokuja fil qalil, kwa maji kidogo, akidun, umekokotezwa. Ikiwa ni maji kidogo ndio ubaya zaidi. Kwa nini? Liannahu asrau talawuthan, maji kidogo ni haraka kubadilika na kuharaka kuchafuka. Lakini alqaula, lakini kauli ya kwamba biannahu lilkarahia, ya kwamba la ilokuja au ukatazo ulokuja ni kwamba ni makruhu fil kathiri, kwa maji endapo yatakuwa mengi, kad yuaddi, hili litapelekea ila tasahuli nnasi fi hadhihi lumur, watu kwani kufanya usahali, maji si mengi basi mimi nitakojoa. Kwa hivyo ndio kaambiwa la, maji yale sawaun kana qalilan au kathiran haram. Kwa hivyo walwajib, jambo ambalo ni wajib, saddu ma saddahu nabii, yani kuziba pale ambapo mtume alipoziba, yani ya kwamba yale maji mtu asichafue. Wa hadhihi umurun, haya ni mambo maqasiduha dhahira, malengo yake yako wazi, wa masalihuha bayinan, na maslahi yake yameelezwa wazi ya kwamba ili yasilete uchafu. Fayukhadhu nahyu ala dhahirihi, yani ukatazo ukachukuliwa juu ya dhahiri yake. Wa huwa tahrim, ya kwamba ni ukatazo wa uharamu, walau kana almau kathira, hata kama maji yatakuwa ni mengi. Kwa nini? Fa inna jamia riwayat, Riwaya zote zilizokuja kukataza jambo hili, lam tuhaddid miqdaruhu, haikuweka kiwango maalum cha maji. Riwaya zilizokuja kukataza mtu kukojoa kisha akaoga kwenye maji ambayo yaliyosimama, au riwaya ya kwanza inkuja mtu asikojoe katika maji ambayo manake yaliyotuama yaliyosimama, haikutaja yani kadri ya maji kama yale, la, imetaja kwamba daim, imetaja kwamba daim. Daim ni maji ambayo yaliyosimama. Wa amma almau alkathiru jiddan, amma maji ambayo ni mengi, alladhi, ambayo la yumkinu an yataathara bilbaul, hayawezi kuathirika na mkojo, au yatalawathu bilightisal, au yakachafuka kwa kuoga, kama albahri, kama maji ya bahari, la yadkhulu fi nahyi bilittifaq, haingii katika ukatazo. Maji ambayo ni mengi kama maji ya bahari hayaingii katika nini? Ukatazo, kwa sababu yajiri yenda. Naam. Halafu hapa katika riwaya ya pili ya Muslim, la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daim wa huwa junubun. Masala yaliyoko hapa, hali ya kuwa mtu ana janaba. Je, bilaks, ikiwa mtu hana janaba aweza kuoga katika maji kama yale ambayo yeye aliyokojolea au yaliyokojolewa? Kwa sababu riwaya ya pili inkuja nini? Wa huwa junubun, hali ya kuwa ana janaba. Je, ikiwa manake si manake hana janaba, ataka kuoga tu mwenyewe, yafaa au haifai? Kwa sababu ukatazo hapa umefungamanishwa na nini? Wa huwa nini? Junubun. Ikiwa hana janaba itakuwaje? Yafaa kuoga ndani yake au haifai kuoga ndani yake? Hili ndilo suala. Asema Sheikh hafidhahu Allahu ta'ala katika hadithi hii, aldhahir, iliyo dhahir na wazi, anna taqyid alghusl, kule kufungamanishwa jambo la kuoga, biannahu min aljanaba, ya kwamba yatoka maana janaba, kharaja makhraja alghalib, ni kitu ambacho haya ni masala ya fiqhi na masala ya qawaid alfiqhiyya. Kharaja makhraj alghalib, yametoka yani katika matokeo ya kwamba mara nyingi ya kwamba mtu akioga huoga katika josho la janaba, kwa tamko la ghuslu, kwa tamko la nini? La ghuslu. Fala yufhamu minhu, kwa hivyo lintumika tamko la ghuslu min aljanaba isifahamike jawazu lightisali, yani kujuzu kuoga min ghairi aljanaba, pasi na janaba. Mara nyingi katika sheria, katika qawaid alfiqhiyya, qawaid alusuliya, huwa amri mara nyingine ikija yaja kwa dhukuru, yaja kwa nini? Kwa wanaume, kwa sababu mara nyingi aghlabia wahutubiwa nani? Lakini suala ikiwa amri kama ile ni amri ambayo iliyokuja ni ya wajib, yani ya kwamba pamoja na kwamba waliohutubiwa ni wanaume, wanawake waingie au hawaingii. Mara nyingi inkuja katika Qur'an, mara nyingi katika Qur'an inkuja, sio ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Amri ya kutawadha inkuja kwa khitabu ya nani? Je, wanaume hawaingii, wanawake hawaingii? Wote waingia. Kwa hivyo hii yaambiwa katika qawaid ya kwamba kharaja makhrajul ghalib, kharaja makhraj alghalib. Kwa hivyo hapa inkuja ya kwamba junubun, yani akiwa janaba. Kwa hivyo maanake haina maana asokuwa na janaba au asokuwa na josho la janaba yani afaa kuoga katika nini? Kama ambaye yule mwenye janaba hafai, na mwenye kuoga na mwenye ambaye hana janaba pia vile vile hafai. Ka izalati al-awsakh, kama yule mtu ambaye atakuoga kuondoa uchafu. Liannahu idha nuhiya, kwa sababu endapo kutakatazwa anil ightisali fihi, kuoga ndani ya maji kama yale, min aljanaba, katika ajili ya janaba, maa hajati linsani ila dhalik, pamoja na kwamba kuwa kuna haja kubwa mwanadamu kwa ile, likauni lghusli min aljanaba, kwa kwamba kule kuoga janaba huwa alghalib, ndio mara nyingi. Faghairuhu, na wengineo au na mengineo, min alaghsali, katika majosho, min babi aula, itakuwa ni aula. Ikiwa yule aoga kwa sababu ya kujitahirisha na janaba na majosho mengine ambayo mtu ataoga Kwa ajili ya kusafisha, kwa ajili ya Jumaa, kwa ajili ya Eid, itakuwa ni mbabi au la, kwa sababu yote ni tahara, yote ndini. Allahumma wewe oga si kwa josho lolote, lakini kujisafisha. At-tuhuru shatru al-iman, na usafi ni katika nini? Uislamu. Kwa hivyo kwamba itakuwa ni aula zaidi pia vile vile, kama mwana janaba haifai kuoga na mtu mwingine haifai nini kuoga. Hapa tofahamiana, amri ikija katika Qur'an, hata kama khitab iko ni wanaume peke yake, lakini wanawake pia wafanya nini? Waingia. Kama hapa ikiwa pantajwa janaba na majosho mengine pia vile vile afanya yaingia. Allahumma illa endapo itakuja amri ya wanaume alafu ikaja ni amri nyingine hususi ya wanawake, hapo tutasema maadamu kunkuja amri mbali ya wanawake au ikavua hukumu ya jambo kama ile, itakuwa yatumika. Ikiwa haikuja jambo lile latumika kwa wanaume nani? Kwa wanawake. Nitawapa mfano ghalib, hasa katika madhhabi yetu ya Shafi. Ukiangalia katika masala ya swala, na haya ni jambo muhimu sana, watu wafarakanisha baina ya mambo ya swala baina ya wanaume na wanawake. Yani mwanamume ana sampuli yake ya kuswali na mwanamke ana sampuli yake ya kuswali. Kikwetu yani majumbani, yakawa mwanamke akisujudu, sisi mikono twaipanua, lakini mwanamke aitia ndani. La, hakukuja hadithi yoyote ya kutofautisha swala baina ya mume na mke kuanzia mwanzo mpaka nini mwisho. Naam, hii ndio hali ambayo ilivyo. Naam. Tayib. Naam.
Mwanamke swala matiti ndio.
Naam. Hata kama ana matiti mwanamke, lakini nguo yake ya swala katika sharti ya nguo ya mwanamke ya swala anaosalia lazima iwe fadhfadh, pana, kwa sababu ikiwa pana hayatoleta athar. Lakini mwanamke kuswali na nguo ambayo yenye kumbana ni jambo ambalo la makosa. Al-adhhar anna alma al-adhhar lillalawaz. Jambo jingine muhimu twalisoma, anna hadha alma, maji haya la yanjusu, hayanajisiki illa idha taghayyara binnajasati bilbaul. Angalia hapa, kuna kitendo na kuna kile kitendo kile ni haramu, lakini yale maji hayanajisiki illa idha taghayyara binnajasati bilbaul, illa endapo yatanajisika, yani maana yake kwa najisi ya mkojo au ightisalu fihi, au kuoga. Yale maji ambayo yaliyokojolewa endapo yatakuwa sifa tatu hazikubadilisha maji kama yale, maji yale yatakuwa ni tahara. Kitendo cha kukojoa ni haramu, lakini yale maji endapo yatakuwa ni maji ambayo hayakubadilika rangi yake wala ladha yake wala sifa yake, yatakuwa ni maji ambayo ni tahir. Kuna tofauti baina ya kwamba kitendo cha kukojoa na kuna tofauti baina yale maji yalikojolewa. Qaida, maji yajikojolewa kwa hadithi ya Mtume, almau tahurun la yunajjisuhu shay'un, maji ni tahara, hayanajisiki na kitu chochote. Wala yalzamu, asema Sheikh, wala hailazimu minan nahyi an dhalika, kuja ukatazo wa hadithi wa kukataza mtu asikojoe katika maji ambayo yaliyotuama kisha akaoga ndani yake, tanjisul ma, kunajisika maji. Liannahu sallallahu alayhi wasallam, sababu Mtume innama naha anil bauli, Mtume ankataza mtu kukojoa, thumma al-ightisal, kisha akaoga. Walam yaqul, hakusema innal maa yanjus, yale maji yaliyokojolewa yatakuwa yana nini? Najisi. Kilichokatazwa hapa ni kule kukojoa kisha yani ya kwamba nini, mtu akafanya nini, akaoga. Alafu asema fahuwa nahyun anil fi'l, yani ukatazo ni wa kile kitendo. Walam yata'arradh lilma, haikuingilia masala ya maji. Akatoa mfano wa mithlu dhalika, mfano wake, lau qama min an-naumi, lau mtu atasimama ataamka kutoka usingizini, wa ghamasa yadahu, akaingiza mkono wake fil inai, ndani ya chombo, kabla an yaghsilaha thalathan, kabla ya kuosha mkono wake mara tatu, fa innahu la yanjus, hayanajisiki. Tunsoma hadithi, idha staiqadha ahadukum min naumihi, Atakapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi, fala yudkhil yadahu fil ina, sio asiingize mkono wake ndani ya nini mzima, sio mkono mzima. Umar, kaffaihi, almuradu bilyadi tunsoma kaf, asiingize vitengele vyake ndani ya maji, hata yaktasil, mpaka aoshe thalatha marat. Sasa ankuja akaingiza bila ya kuosha, maji yale yatakuwa ni tahara au si tahara? La yanjus, haya najisiki. Kwa nini? Akhadhan bil asli, kwa kutukua asli, almau tahurun, maji ni tahara, la yunajisuhu shay'un, yani ya kwamba hayanajisiki na kitu chochote. Ndio maulama wakakhtalifiana maji ambayo yaliyokojolewa ndani yake, hal huwa bakin ala tuhuriyatihi, yatabaki katika utahara am yanjus, ama yatanajisika. Mtu ankuja paa akakojoa, maji yale yatakuwa yatabaki katika tahara au yashakuwa najisi? Hapa pana madhhab mangapi? Matatu. Sikizeni uzuri, na ndio tukasema ya kwamba hapa katika Umdatul Ahkam wakati mwingine tutasoma hadithi moja, lakini madam kuna masail ambayo ni ya fiqhi muhimu, sikilizeni, kwa sababu haya yatakuja wafaa siku za mbeleni. Sikizeni kauli za madhahib. Almadhhabu alawwal, madhhabi ya kwanza, idha taghayyara, yale maji yakibadilika tu, falijma ala najasatihi, ijma ya wanazuoni yashakuwa na najisi. Lau ya kwamba yataharibika kwa namna tatu, imma rangi au imma harufu au imma ladha, tayari yashakuwa najisi kwa ijmaa ya wanazuoni. Thani, wa in kana ghairu mutaghayyir, ikiwa hayakubadilika, yankojolewa hayakubadilika, wa huwa kathir, hali ya kuwa ni mengi, fal aslu, asli annahu baqin ala tuhuriyati, ya kwamba maji yale yatabakia katika utahara wake. Yankojolewa maji yale yakawa ni mengi, yasibadilike harufu, yasibadilike rangi, yasibadilike ladha, fal aslu, maji yale annahu baqin ala tuhuriyati. Na kuna hadithi, tusije tukasema mtu huyu azungumza bila hadithi, inna almaa la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi au ta'mihi au launi. Hadith, maji yabadilika hayanajisiki illa yakizidi harufu, yakibadilika au rangi au testi. Kauli ya tatu, idha kana qalilan, endapo maji yale yaliyokojolewa yalikuwa ni kidogo, ghairu mutaghayyir, yalipokojolewa hayakuharibika sifa tatu, fasawabu, kauli ya sawa, adamu tanajusihi, haya najisiki. Haya nini? Najisiki. Kauli ngapi jamani? Tatu. Kwanza, yakibadilika maji katika sampuli moja katika sampuli tatu, falijmau ala najasati, ijmaa ya maulama moja kwa moja ni najisi. Kauli ya pili, wa in kana ghairu mutaghayyir, maji yale yankojolewa hayakubadilika na ni mengi, falaslu, asli annahu baqin ala tuhuriyati, ya kwamba yatabakia katika utahara wake. Kauli ya tatu, in kana qalilan, yakawa ni machache, ghairu mutaghayyir, lakini hayakuharibika, fasawab, kauli ya sawa, adamu tanajusihi, haya najisiki. Qultu, asema Sheikh, wa hadha huwa sawab, na hili ndilo la sawa, lianna madara tanjis, kule kuharibika kunajisika maji, ala taghayyur bin najasa, ni kubadilika yale maji kwa najisi. Qalla alma, sawa maji yale yayo kidogo au kathur au mengi, wallahu a'lam, yani Allah ndio zaidi wa nini ni yajua. Tayib, hii ndio hii twamaliza. Yulhaqu albaul, hufungamanishwa mkojo, ma fi maanahu, na kitu chochote ambayo chaingia kwa maana mkojo, yani si mkojo peke yake ulioharamishwa, la kataghawut, kama mtu akienda kati ya choo pia ni haramu, kama ambavyo ni mkojo ni haramu najisi kwenda kutia choo yaingia ndani yake. Bal huwa akbah, bali zaidi. Wakadha vile vile sairu mustaqdhirat, Vyote vitu vyote vibaya vyenye harufu mbaya, liwujudi lilla, kwa kupatikana illa. Illa nini? Talwithu lma ala nnas, kuwaharibia watu maji. Kwa hivyo mkojo ndio uliokuja katika hadithi, lakini yulhaqu, yaunganishwa pamoja na mkojo chochote ambacho chenye harufu chenye kuudhi watu ni haramu. Si mkojo peke yake, jenkele pale nkimanake mtu akifanya haja kubwa pia itakuwa ni makosa. Mwisho, hukmu lwudhui fi lmai rakid. Hadithi imekuja kuoga, la yakhtasilu ahadukum, sio? Lakini je, hukmu lwudhu, huyo mimi sikuoga na kwenda pale nkatawadha, fi lmai rakid, katika yale maji ambayo yaliyosimama. Je, nini ya kwamba manake hukmu ya mtu mimi kutawadha? Qad warada fi dhalika fi hadithi Abi Huraira, imekuja hilo katika hadithi ya Abi Huraira, la yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu, fi lmai daim, katika maji yaliyotuama, thumma yatawadhau fihi, kisha thumma yatawadhau minhu, kisha akatawadha ndani yake. Kwa hivyo kuna riwaya ya hadithi nyingine marfu' aliyepokea al-Imamu an-Nasai, yani ya kwamba asikojoe mmoja wenu katika maji ambayo yaliyosimama kisha akatawadha. Kwa hivyo kuoga ni makosa na yani kule kitendo cha kuoga ni makosa, alafu na kutawadha ni makosa. Na wakati gani ambao yani ya kwamba itakuwa ni haramu kuyatumia yale maji yashakojolewa sasa hivi, wakati gani itakuwa ni haramu kuyatumia kutawadha? Naam, yatakapoharibika yale maji, lakini yasipoharibika yatabakia katika tahara yake, yatabakia katika tahara yake. Kitendo kilichokatazwa ni kule nini? Alokojoa atapata dhambi, alokunya ndiye atakayepata nini? Dhambi. Kwa hivyo almuhim almukhtasar, hii ndiyo maana yake nini? Yani uharamu ambao uliokuja hapa au ukatazo uliokuja hapa ni ukatazo uharamu, ni makosa. Kwa hivyo anayefanya hivi atakuwa afanya nini? Makosa. Hii ndiyo maanake haya yote tulioeleza ikhwa al-aizza yatokamana na hadithi hii ya Mtume, la yabulanna ahadukum fil ma'i daim alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Katika riwaya ya Muslim peke yake, la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daim wa huwa junubun, wa huwa madha junubun. Jambo ambalo napenda, kuna tofauti baina yaghtasilu minhu na yaghtasilu fihi. Pili, twafahamu ya kwamba ikiwa yani kukojoa ni jambo ambalo halifai katika maji yaliyotuama, bilaks maji yanayotembea katika kama bahari yafanya nini? Yajuzu. Na tukaeleza mwisho ikhtilafu ya maulama fil mai alladhi bila fihi, maji yaliyokojolewa kwa sampuli tatu, imma kwa moja kwa moja, ai imma kutia maji ukakojoa kwenye chombo ukatia.